Yes, katika pitapita zangu mitandaoni bwana, nimekutana na story moja kali sana ambayo inamhusisha mtangazaji wa channel ya Bongo 5 ambaye anafahamika kama Elmando. Ni moja kati ya watangazaji ambao wamehudumu sana katika ile tasnia ya kiburudani, na tumeona ana kipindi chake cha recap ambayo amekuwa akijaribu kutoa tathmini ya ngoma mpya zinazotoka, lakini pia mwelekeo wa wasanii pamoja na burudani in general, na amekuwa akifuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo hii bwana, katika pita pita zangu bwana, nikakutana na moja ya kitu ambacho amejaribu kutolea maelezo marefu sana, na hii inamhusisha msanii Marioo ambaye tayari kwa siku ya juzi aliweza kuachia ngoma yake mpya inayofahamika kama Dunia. Ni ngoma kali, ni ngoma ambayo inaondoka na style kama singeli si singeli, mnanda si mnanda, mdundiko si mdundiko. Ni moja kati ya ngoma ambazo zina vibe ya kipekee. Ni ngoma kali, ni ngoma ambayo imetulia sana, ina mashairi mujarab kabisa, lakini pia kitu ambacho nimekipenda ni ngoma ambayo inaweza ikawa ni na vibe ya club pia, so ni ngoma ambayo inatisha sana. Sasa kitu ambacho kimemfanya Elmando bwana aje katika mitandao ya kijamii na kuweza kutoa dukuduku lake ni baadhi ya mashairi ambayo msanii Marioo ameyatumia mule ndani, na hiki nakuletea wewe ili pia utoe maoni yako. Je, Elmando yuko sahihi ama pengine Marioo yuko sahihi? Sema Elmando anazingua. Katika wimbo huo bwana, kuna sehemu ambapo Marioo anasema kwamba anataja sifa ya mwanadada, lakini pia anataja sifa ya baadhi ya wanaume ambao wana sifa. Mfano kwa upande wa wadada alisema ni mtu ambaye ana shepu, ni mtu ambaye ana muonekano mzuri, ni mtu ambaye ana sifa ya kila kitu kwa muonekano, ila ndani ana umeme. Lakini pia hata kwa wanaume ni hivyo, ametaja kwamba kuna baadhi ya watu ambao wana pesa, ana magari, majumba, ni mtu maarufu, lakini kwa ndani ukimchunguza kumbe ana umeme, na wengi wakatafsiri kwamba umeme ni upungufu pengine wa, ni upungufu wa kinga za mwili kwa maana ya ugonjwa ule ambao pengine unapewa majina mengi, wengine wakiita ngoma, wengine wakiita umeme, wengine wakiita miwaya na kadhalika. So kutokana na baadhi ya maneno hayo kutumika katika wimbo wa Marioo, Elmando bwana akaja na kusema kwamba kitendo hiko ambacho amekifanya Marioo cha kuweza kutengeneza verse yenye maneno kama hayo ni kama swala la kiubaguzi, kwa sababu nyimbo zake zimekuwa zikisikilizwa na watu tofauti tofauti wenye pengine wenye virusi, wasiokuwa na virusi, lakini pia wenye sifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuongelea swala kama hilo inakuwa ni kama kuwabagua wale ambao pengine wana virusi alafu wakawa wanamsapoti, kwa hiyo anawabagua. So Elmando amesema kwamba kitu alichokifanya Marioo ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa, na inawezekana anatakiwa aombe radhi kwa hao ambao amewaimba. Wewe unahisi yuko sahihi Elmando ama pengine anazingua? Tuandike maoni yako kwenye comment section, kukumbusha usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza alama kengele, utakuwa umewin sana.